Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote.
Sasa tuingie katika dakika chache za kutafasiri au kutafakari neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema kumaliza mwendo wa imani. Kama unaandika, hicho ndio kichwa cha somo la leo, kumaliza mwendo wa imani. Na fungu letu kuu tumelisoma na nataka nilisome tena katika kitabu cha Timotheo wa pili 4 fungu la 7 na la 8. Lakini nita concentrate sana kwenye fungu la 7. Paulo anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, saa imefika. Ni saa fupi sana ya kusikia neno lako likinenwa masikioni mwetu. Tunajifunza juu ya namna ya kumaliza mwendo wa imani. Wengine wana miaka 5 tangu waanze mwendo wa imani. Wengine bado ni wachanga wameanza mwendo wa imani hii hivi karibuni. Na wengine hata wamezaliwa katika nyumba za wazazi wao wakiikuta imani hii wakaikamata. Ndio tunajaribu kuangalia jinsi ya kumaliza mwendo wa imani. Kama Paulo ambavyo anasema nimemaliza mwendo wa imani. Na sisi tunatamani siku moja tumalize mwendo wa imani. Ndio, aidha hata kama ni kwa kuzeeka, tuzeeke tukiwa tumemaliza vizuri. Au kama utakuja hata kabla hatujachoka, basi utukaribishe utakapokaribisha waliomaliza mwendo wa imani katika ufalme wako, nasi pia Bwana tukaribishwe, maana tutakuwa tumepiga vita vizuri vya imani. Asante Bwana kwa kunipa nafasi hii, nitumie kama chombo chako tu, lakini wewe unene kwa niaba yangu, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Nataka niwaambie tu ya kwamba ndugu zangu wapendwa, tunasafiri kuelekea mbinguni katika mwendo wa imani. Safari yetu inaweza isionekane katika macho ya kibinadamu, lakini tunasafiri kiroho. Kila siku inayokwenda tunakaribia mbingu kuliko jana. Na tunaimba katika nyimbo za Kristo ya kwamba nimekaribia mbingu zaidi ya jana. Tunazidi kusafiri kwa imani. Tulivyokaribia mwaka jana sivyo tulivyokaribia leo, na kesho ikifika tukiwa hai tunazidi kukaribia zaidi mbingu kuliko jana. Karibia mbingu zaidi kuliko jana. Kwa hiyo this is our beginning. Hapa ndipo mwanzo wetu tulipoanza imani, aidha kwa kubatizwa, aidha kwa kuifahamu imani hii njiani tukaipokea, au tumeichukua nyumbani kwa wazazi wetu. This is the beginning. Hapa kwenye hii box hili ndio mwanzo wa imani, na pale kwenye box lingine, that is our destination. Eternity destination. Kwa kweli ndipo tunaelekea. This is our destination. Pale ndio mwisho. Sasa ngoja niwaambie kitu, kwa kuwa hapa ndio tunaanza, tuko njiani tunasafiri. Ngoja niwaambie ya kwamba ndugu zangu wapendwa, kuanza safari ni rahisi sana. It's very easy. Kuanza safari. Tunaweza tukaanza kwa maelfu, kwa mamilioni tukaanza safari. Tukaipokea nuru tukaanza safari. Wengi. The challenge is, changamoto hii ni hii, kumaliza safari. To reach our destination is a challenge. Are we going to reach our destination? Je, tutafika mwisho wa safari? Kwa sababu kufika mwisho wa safari ambako ndio muhimu sana, ndio muhimu hata kuliko kuanza, ndio muhimu, lakini ni shughuli. Tunaanza wengi, lakini watakaomaliza ni wachache. Ni kama vile riadha. Riadha, wale wanaojua, wanaokimbia, mna fallen, mnakaa kwenye line moja. Wote mko kwenye line moja. On your mark. Unakuta wale jamaa na mikono ameweka hivi na mwingine hivi, alafu ameinua kichwa.
Hey, get ready. Unakuta wanainuka hivi kidogo, wanangoja kipenga. Kipenga kikipigwa, wanaanza wengi, wanakimbia kabisa, unaona wanachakarika, wanakimbia, wanakwenda, lakini wako ambao wana move very fast. Alafu wengine wote wanahema, ulimi unatoka unaishia njiani. Alafu wanaofika mwisho pale kwenye kamba kama washindi ni wachache sana. The majority walioanza hawakufika. Kwa sababu kuanza ni rahisi. Everybody can begin. Lakini kumaliza is an issue. Is an issue. Nitoe mfano wa kawaida hata katika masomo hayo mnayosoma, ndio kujiunga na chuo is very simple. Umefanya zote process, umefanya application, umejaza form, umefanya nini, alafu unaambiwa you have been selected. Oh, unafurahi kabisa na unaambia nyumbani, jamani, kila mmoja anafurahi, na unakwenda kwenye chuo cha mipango, ndio, na uchumi hapo. Unakwenda humanity Euro, inakuwa ni furaha kubwa, na ukija hapo unakutana na wenzako wengi. Ndio, kuanza chuo sio tabu, lakini je, utamaliza ile miaka mitatu? Ndio shughuli, utafika mwisho. Hata unaweza kaenda, kuna wengine wanafika mpaka mwaka wa mwisho, watatu ama wanne, kutegemea na course unayochukua, lakini hawamalizi. Karibu kabisa na destination, they don't finish. Na unaanza kuona watu wanao drop njiani ambao mlianza nao, tulikuwa na fulani jamani, na fulani, lakini in one way or another wamekutana na vikwazo njiani, wamedrop, wamedrop, wamedrop. Unakuta mnafika at the end of the day, mwisho wa siku mko wachache sana. Kuna masomo mengine ni magumu sana, masomo ya udaktari magumu sana. Nafahamu kwa sababu mimi kijana wangu amechukua masomo ya daktari. I know it. Ananiambia ni pastor, hata sijui kama semester ijayo, sijui kama nitavuka, kama nitatoboa. Maana kuna kushikwa sana. Hata unaweza ukarudia mwaka. Kila mtu mpaka anamaliza vizuri masomo ya daktari, ujue ya kwamba ameluka viunzi vingi. Na unakuta walikuwa wengi walioanza, lakini wanaomaliza ni wachache. Kwanza masomo sio rahisi, sio kazi. Kuingia kwenye engagement. Hello? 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 Kuingia kwenye engagement is very simple. Nakupenda, nakupenda, I love you, I love you, can we, hey, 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 very easy. Na chat mle kwenye mitandao, na chat kwenye mitandao. Hey, kata basi, kata wewe. It's very easy. Hey. Kinyasha naigiza kabisa namna mnavyotembea, mnaenda cafeteria. Mzee alinifurahisha sana. It's very easy. Lakini are you going to make it? Mtaoana? Mtafika kwenye destination, mtaoana? Seriously, mtaoana tena kwa kufunga ndoa takatifu. Lakini bado mtakokotana mpaka umri wa uzee. Mtatoboa. Hiyo ndio issue. Lakini kuingia kwenye engagement, sekunde tu mnaingia kwenye engagement. Very easy. Hali kadhalika katika mambo ya imani wanatukasa. Ngoja niwaambie, kuanza imani hii sio shida, lakini shida imani hii utaishikilia mpaka mwisho Yesu atakaporudi, mpaka utakapozeeka. Useme kama alivyosema Paulo, imani nimeilinda, nimepiga vita vizuri, vita vya imani. Kumbe imani ni vita, ni mapambano, sio lele mama. Ukiwa katika mazingira ya chuo ni vita, uko vitani kuitetea imani, kwa sababu tangu ulipoingia katika chuo maisha yako yako mikononi mwa profesa. Somebody ndio na maisha yako. Umesha hand over kwa profesa. He can do, anaweza akakufanya vinginevyo vyovyote vile na ukashindwa kutoboa. Profesa mmoja tu.
Imani utailinda unapoingia katika mazingira ambayo maisha yako yako mikononi mwa profesa, ndiye atakayekufanya aidha utoboe ama uishie njiani ama ufanye supplementary ama whatever. Je, bado imani utailinda? Tuone mafungu machache katika Biblia. Kumaliza ni kazi kubwa. Kitabu cha Luka 14 fungu la 28. Yesu anazungumzia habari hii ya kuanza na kumaliza. Sura ya 14 ya kitabu cha Luka fungu la 28. Alafu nitaenda kusoma la 30. Yesu anasema, maana ni nani katika ninyi akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia? Huyo ni Yesu. Ya kwamba hata ukitaka kujenga nyumba, it's very easy. Unaweza kuamka tu asubuhi na milioni 5 mfukoni, I can build a house. Yesu, unakurupuka unaanza. Na watu wanaona malori ya mchanga yanamwaga pale, kokoto zinamwaga pale, mawe yanamwaga pale. Unasema, bwana kuna kijana hapa bwana, anataka kupromosha nyumba. Wafanya kumbe maskini hukukaa chini na kuona destination. Hii milioni 5 itakufikisha mwisho wa kupata nyumba. Hata kama hela zikiisha, je, unazo zingine za kumalizia? Do you have it? Ukiona mapagale mengi, unaona magofu mengi mpaka miti imeota, fuatilia uone hao watu hawakuhesabu ya kwamba watafika mwisho wa safari. Alipata kichwani njozi kwamba nitataka kuwa na nyumba itakuwa sura hii na vyumba hivi, lakini hakuhesabu kwamba je, ninavyo vya kumalizia, au unaangalia tu milioni 5 iliyo mfukoni. Nani? Na anasema katika fungu la 30, anasema ya kwamba wakisema mtu huyu, anasema wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Ndio. Watu wanaanza kukudhihaki. Kumbe ilikuwa ni nguvu ya soda. Hey, nyumba hii bwana ilianza kwa kasi sana. Aliyejenga nyumba ni nani sasa? Ni huyo. Huyo ndio huyo. Sasa hivi hana chochote. Hana. Vya kumalizia hana. Sasa unakuwa ni mchapo katika mitaa, watu wanakucheka, ulianza kumbe kumaliza. Hukumaliza. Na watasema kwamba huyu alikuwa ni mtu wa imani sana huyu. Zamani enzi zake alikuwa mtu wa imani. Akiwa kijana aliimba hata kuimba kwenye chama cha TUCASA. Akawa tena kiongozi, lakini sasa ameishia njiani. Enzi zake bwana ameishia njiani. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyu hakulinda imani. Hakulinda imani. Ndio. Na ninyi wapya mlioingia, mliojiunga na vyuo, ngoja niwaambie, kuanza mwaka sio tatizo. Sio tatizo. Na mnakuwa na furaha mmeanza mwaka. Lakini katikati kuna mawimbi, mtapita kwenye mawimbi, kwenye vikaango. Je, mtafika mwisho ile miaka yenu ya kukaa kwenye vyuo mlivyo, huku mkiwa mnailinda imani? Kuanza mwaka sio shida. Kuanza semester sio tatizo. Utaimaliza semester vizuri pale mwishoni ili kusaidie kujiunga na semester ijayo. Ndio. Swali ndio hilo. Tuko kwenye safari ya imani. Je, tutatoboa? Kuimba sio neno. Hapa mnaweza mkasimama mkaimba kabisa kama tunavyoona mnaimba. Sio neno. By the way, ngoja niwaambie. Mnaimba vizuri wanatukasa. Wakati wanatambulishwa wale wahudumu tuliokuwa nao Tukuyu, mlimwacha mmoja, sijui ni kwa makusudi ama ni kwa kusahau. Anaitwa Mchungaji Lupakisio Mwakobera Mwakasweswe. Hamkumeleza hapa kwamba naye pia aliwapa nini. Nimefurahi mmetoa summary nzuri, lakini nilikuwa nasikiliza nikaona Mwakasweswe aliyekuwa anafundisha Adventist Music Philosophy. Mbona hamkutaja huyo?
Kulikoni? Mlimsahau tu kwa bahati mbaya ama mlimwacha? Hamjaeleza. Mnaimba vizuri, lakini kuna vitu vya kurekebisha. Tumeanzisha kozi ya muziki kule Bagamoyo. Muziki una vitu vitatu. Una rhythm, una harmony, alafu una melody. Melody. Melody yenu ni nzuri. Harmony yenu of course sio mbaya. Lakini kitu kikubwa ambacho ni tatizo kubwa kwenye music ya wanatukasa ni rhythm. Rhythm. Tunaita Kiswahili mkongosio. Midundo. That's the problem. The T, the T, the T. That is not Adventist music. Imeibuka tu katikati, imeingia na vijana wanaipenda, but that is not. Rhythm ndio tatizo kubwa. Na kwaya nyingi tulizonazo ni rhythm. Na tangu tumeanza mafunzo kule Bagamoyo, washiriki wanaanza kuelewa, wanaelewa vizuri, wanaelewa vizuri taratibu. Na ninyi hatuwalaumu maana hatujawafundisha. Ingawa sasa kozi ile tunayoifanya Dar es Salaam Bagamoyo tutaihamishia hapa kwenye chuo chetu. Na tutaangalia logistics za kupata nafasi za hata ninyi pia kutembelewa na kujifunza, maana anayeimbiwa ni nani? Anayeimbiwa ni nani? Ni Mungu. Nyewe mliokwenda kwenye mafundisho, anayesikiliza wa kwanza nyimbo ni nani? Ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo lazima tuimbe kulingana na matakwa anayotaka. Ugonjwa mkubwa, kirusi kikubwa ni rhythm is a problem. Rhythm is a problem. Lakini kwa nini nimeenda kote huko? Nataka niwaambie tu ya kwamba kuimba sio tatizo. We can sing, we can rejoice. It's not a problem. Kuwa kiongozi kwenye chama hiki sio tatizo. Tatizo ni kwamba hiyo imani ulio nayo utatoboa nayo. Nitaongea mambo mawili alafu nitanyamaza, yanayosababisha kushindwa kumaliza mwendo wa safari. Yako mengi, lakini kwa sababu ya muda nitaongea tu mambo mawili. Mambo gani yanayoweza kusababisha ukashindwa kumaliza mwendo wa imani kama mwana TUCASA? Mambo gani? Mawili nitaongea. Jambo la kwanza, mashaka. Mashaka. Wazungu wanasema doubt. Mashaka, ndugu zangu wapendwa, ogopa mashaka. Ni kirusi kibaya hasa kwa vijana. Mashaka. Na hata roho ya unabii imezungumzia sana mojawapo ya kirusi kikubwa kinachoua maisha ya imani, mashaka. Kutilia mashaka ahadi za Mungu. Unasoma katika Biblia, anasema nitakuwa pamoja nawe, nitakulinda, sitakuacha. Ziko ahadi nyingi katika Biblia nyingi. Unapokutana na changamoto, songa mbele na kadhalika na kadhalika. Nitakushika kwa mkono wa kuume, kwenye moto, ukipita kwenye moto, moto hautakuteketeza wala maji hatakugharikisha. Imetajwa kwenye Biblia siku nyingi nyingi, ahadi nyingi. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. Ndio, kila ombaye hupewa. Ahadi zote unazisoma hizo ahadi zote hizo, lakini shetani anakuletea mashaka. Kirusi kibaya kwa vijana, mashaka. Unaanza kutilia mashaka ahadi za Mungu. Ndio, kwa mfano Biblia inasema kwamba ukinitegemea mimi utashinda. Alafu shetani anakupa wazo. Neno hilo hilo ni utashinda, wewe unasema nitashinda. Unaona lilivyokaa? Unaona utashinda. Inakuwa kama nakiuliza utashinda. Hivi kweli nitashinda? Hilo hilo neno utashinda, sasa nitashinda. Utamaliza chuo salama ukiwa na Yesu. Nitamaliza salama. Unaweka kiulizo. Utatoboa, simama na Yesu tu utatoboa. Nitatoboa kweli? Nitatoboa? Nitatoboa. Nitatoboa. Nitafika kweli? Shetani anakufanya unakuwa na mashaka na wasiwasi. Katika Ufunuo 3 fungu la 17 anasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka.
Shaka imetajwa. Na maskini na kipofu na uchi. Moja wapo ya matatizo makubwa ya washiriki wengi ni hii mashaka, hawaamini ahadi za Mungu, hasa wanapofika kwenye confrontation inayohitaji kusimama upande wa imani. Confrontation. Nitavuka hapa kweli? Na unaona kabisa profesa amechachamaa kabisa. Alafu niache kwenda kwa profesa niende kanisani. Na huyu maisha yangu yako mikononi mwake. Hivi hiki chuo nitatoboa? Nitafika mwisho wa safari. Ahadi zote za Mungu unasahau. Unaingiza mashaka, mashaka. Na hapa huu ujumbe ni kwa kanisa la Laodikia la siku za mwisho, kwamba mojawapo ya waumini wa kipindi cha Laodikia watakuwepo waumini ambao wana mashaka. Jambo la pili na la mwisho, woga, kuogopa. Kuwa na mashaka namba moja, namba mbili, kuogopa. Kuogopa ni kupoteza ile roho ya ujasiri. Unaipoteza roho ya ujasiri ya kuitetea imani. Na hasa kunapokuja changamoto, unaogopa. Na nilikuwa na share na wanachuo. Wanachuo wa Kisabato wengi wanaogopa. Mambo mawili yanayowatisha, yanayofanya changamoto mbili zinazotokea. Ijumaa jioni Sabato imeingia, na ndipo umepangwa mtihani au kuna lecture imekuja, profesa na lecture, na wewe una imani yako inayokuambia Sabato imeingia, imani unayo, lakini pia kuna lecture. Mahali pengine kiongozi anawaita wenzake, jamani, mmesikia Ijumaa kuna lecture. Sasa jamani, tusimame. Tusimame kwenye imani. Twende kwenye maombi kama kawaida yetu, na vipindi kama kawaida yetu. Jamani, Pale wote ni watakatifu. Sawa fulani, ni sawa, ni sawa. Unashangaa ile ile jioni yule yule kiongozi aliyekuwa anawatia moyo wenzake ameenda kwenye lecture. The very leader. Jamani, yapo hayapo? Yapo. Mbona mnanitazama kwa huruma? Mnataka niwahurumie? Yapo hayapo? Yapo. Na unashangaa na wajoli wengine wapendwa wameenda kule. Sisi kama kanisa we are very sorry. Tunasikitika sana tunapopata habari hizo. Siku wengine hata siku ya Sabato mitihani imetangazwa, profesa ametangaza, mhadhiri ametangaza. Hapa kuna imani, hapa kuna profesa. Jamani, tusiende, tusimame. Ili kanisa halipo hapa kwa wizi, limesajiliwa, haliibi tu, limesajiliwa katika nchi ya Tanzania. Na katiba yetu inaturuhusu. Ni mtu mmoja tu jeuri, profesa mmoja hivi mahali fulani anataka kuharibu imani yetu. Tusimame upande wa Yesu. Biblia inasema tuombe, na ahadi zake ni nyingi, hata tuacha. Sisi ni watoto wake, tusimame. Wote mnaongea, mnatazamana, ikifika saa wengine wameiangusha imani, wameenda kwenye mitihani. Na sisi tunapata habari, tunapata habari, tunasikitika sana. Jamani huku, jamani, jamani huku, njooni msaidie huku. Wale waliosimama katika imani yani wanaotusaliti kwenye hili kanisa, kwenye maeneo haya ni sisi wenyewe tunasalitiana. Hakuna mwingine mchawi, ni sisi wenyewe. Sababu wewe ukienda kwenye mtihani siku ya Sabato unawapa nguvu wale wahadhiri. Na ukienda kwa uongozi wa chuo wanasema, patana na mhadhiri wako, sisi hatuna shida. Mhadhiri anasema kama hakufanya nitamdisco.
Kwa hiyo tunapata hizo kesi zinakuja kwamba hawa mbona wenzao wamefanya? Si wanasema wana imani moja, mbona wenzao wameenda wamefanya? Ina maana wao ni Wakristo bora kuliko hawa. Hao ni jeuri tu, ni jeuri. Wana kiburi hao, ni wakorofi, tutawashughulikia. Habari zinakuja mpaka kwetu. Kuishi ndani ya imani ni jambo kubwa sana katika vyuo. Tunasalitiana wenyewe kwa wenyewe. Waliomsaliti Yesu kwani walitoka mbali? Ni mle mle ndani. Yuda aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu, huyo huyo akamsaliti Yesu. Na mnatimiza unabii unasema siku za mwisho watakaolisaliti kanisa la Mungu watatoka ndani ya hili kanisa la masalio, humu humu ndani. Na wengine tumeshaanza mazoezi ya kusalitiana humu humu, na tunaifanya imani kuwa ngumu. Sasa tunawatuma machaplain. Juzi juzi hapa nikamwambia Maseke, nilikupigia simu. Maseke yuko wapi? Si unakumbuka? Nikasema bwana kuna kitu kimetokea kwa TUCASA huko, fuatilia. Akasema nitafuatilia. Mwisho wa wachungaji inabidi tufuatilie tuingie kulikoni. Na mkienda mnaongeza ni vijana wenu hao tu hawajasimama. Wamewasaliti wenzao. Imani kuilinda na kuwa ngumu sana kwa sababu ya wachache tunaosaliti. Na wengine mnanitazama mko hapa, si wewe naongea na wewe. Si uliingia juzi kwenye mtihani siku ya Sabato, si ni wewe? Hebu muangalie huyo huyo. Hebu geuza kichwa. Huyo. Si ni yule pale? Hivi kwa design hii tutafika kwenye destination mwisho wa safari? Tulianza safari, tutafika kwa namna hiyo? Ndugu zangu wapendwa, lazima tuambie ukweli, hatuwezi kufika kwa design hii. Kama tungelisimama wote katika imani, wakaona wana wasabato wako hapa 100, wako hapa 50, wote tukasimama, hatufanyi mtihani, chuo kitatikisika. Wote 200 tuko pale humanity, tukasimama, habari zikaenda chuoni. Mbona mahali pengine waliposimama ilibidi taratibu zibadilishwe. Jumamosi na Jumapili hakuna vipindi, isipokuwa ni profesa anafanya negotiation na students. Na mahali pengine profesa akisema jamani, inabidi jioni ya leo ya Ijumaa turudi hapa au kesho Sabato, wanatokeza wanafunzi wengine, hata wa Sabato wamenyamaza kimya, wanatokeza wengine anasema kwamba kesho ni Sabato profesa, ni Sabato. Wa Sabato wenyewe wamenyamaza tu, wenyewe wanajua tu ni Sabato kesho. Oh! Yaani woga unatufanya tupoteze imani kiurahisi. Petro aliogopa akamkana Yesu, aliogopa. Alivyoona Yesu anavyomshika na anavyompeleka na akasema sasa hapa uzalendo umenishinda. Akamkana Yesu hadharani. Simjui mtu huyu. Lakini wewe unaona woga. Woga utawafanya wengi wakose mbingu. Woga, mashaka, kutilia mashaka ahadi za Mungu ndio utawafanya wengi wakose mbingu. Ndugu zangu wapendwa, mchana wa leo ngoja niwaambie, ukitaka kuona muujiza wa Mungu simama katika imani. Haleluya. Ngoja niwaambie, ukitaka kuona, sisi wote tulipita humo kwenye vyuo, tumepita. Hawa mapasta tumepita. Tuna mambo mengi ya kusimulia. Tulisimama upande wa Yesu katika enzi zetu na tuliona muujiza wa Mungu. Ukitaka kuona muujiza wa Mungu, simama upande wa imani. Huwezi kuona muujiza wa Mungu kama unatumbukia kwenye dhambi. Huwezi kuona. Ngoja niwape mfano michache kabla sijafunga. Wana wa Israeli walikuwa na safiri wanaelekea nchi ya Kanani. Sasa wamefika mahali, wametoka Misri na wanakwenda kuvuka bahari ya Sham, na kule nyuma kuna majeshi ya Firauni yanakuja, maana Farao ameshtuka kwamba hao ndio wanatusaidia kazi hapa Misri.
Nimefanya kosa kuwaruhusu, nendeni mwarudishe. Wakapanda mafarasi wanakwenda, na Farao naye amepanda farasi anakwenda. Unajua wakati wanasafiri wana wa Israeli walipoangalia nyuma wanakuta vumbi linatimka, vumbi kabisa linatimka. Mungu anamwambia Musa, waambie wakazane, wakazane, Farao analeta kuwarudisha. Wakafika bahari ya Shamu. Huko milima, huko milima, wanamwambia Musa, umetuleta tufe kwenye bahari. Musa naye akachekewa, akamwambia Mungu, nifanyaje watu hawa? Kwani mimi ndio nimetungisha mimba za watu hawa? Mbona unanipatia kazi ngumu? Musa naye alikuwa na majibu magumu. Unaweza kumwambia Mungu kwamba kwani mimi nimetungisha mimba wanatukasa wote hawa? Ni kiongozo. Ni mimi. Hiyo lugha ya namna gani? What kind of a language? Na Mungu unajua ndio maana Musa hakufika hata nchi ya Kanaani. Alikuwa na shida nyingi kama binadamu. Ikabidi alale tu jangwani. Basi wako pale. Waambie waendelee mbele. Musa mwenyewe ana struggle na Mungu. Sasa Mungu nasema hivi, msichelewe. Na in fact ukisoma vitabu vya historia vinasema kwamba walipokuwa wanakazana, wanakuja kule pale baharini, wanakazana, wanatembea, wanakazana. Mungu alikuwa anachelewesha ile miguu yao. Wanaenda kumbe wako wanapiga mark time. Anawasaidia wavuke haraka. Sasa utavukaje kwenye maji? Ni bahari. Kwani kuna binadamu mwenye akili timamu asiyejua kwamba maji yanaua? Unajua wakati mwingine njia za Mungu ni kama njia za crazy crazy. Anataka kuipima imani. Utaingiaje kwenye maji? Na wengine walitoa ushauri kwamba kwa nini tusizunguke nyuma ya milima kule? Ni hapa hapa, hakuna kuzunguka. Mungu anaijaribu imani. Waliposema basi kwa kuwa ni Mungu aliyesema, whatever will happen, kwa kuwa ni Mungu aliyesema, wakaanza kukunja kanzu zao, wakaanza kubeba watoto mabegani, wakaanza kusukuma mifugo kwenye maji inaingia. Waliponyanyua miguu yao na kukanyaga maji, muujiza wa Mungu ulionekana. Haleluya! Muujiza wa Mungu ulionekana. Maji yakagawanyika, pakavu pakaonekana, barabara nyembamba kabisa imepita kwenye mchanga, mnateremka chini, mlafu huku ukipiga ni maji yamesimama, huku maji yamesimama. Ule muujiza ulionekana kwa sababu walionyesha imani. Wasingeonyesha imani, wasingeona ule muujiza. Na ule muujiza ukaandikwa na ukasambaa kila mahali. Vukeni haraka, wakavuka. Baadaye walipoingia huku nyuma, watu wa maskari wa Firauni, maji yakasawazisha, wakaishia. Habari zikaenea kwa Wafilisti, zikaenea kwa Wahiti, mataifa mengine wakasikia hao jamaa wanaokuja ni hatari sana. Bahari iligawanyika kwa ajili yao, ogopeni sana watu kama hao. Kwa nini waliona muujiza? Ni kwa sababu walikubali kuriski. Kuriski imani, kuitetea imani kwa kuriski. Mnamfahamu vizuri Daniel na wenzake, moto umekokwa mara 7. Wanaambiwa ya kwamba hivi ni kwa makusudi tu hamkusujudia sanamu. Turudie tena, turudie tupige tena zile zeze na zumari na filimbi, halafu na ngoma, halafu muanguke chini msujudie sanamu mfalme. Wale vijana wakasema, wakamtazama kwa tabasamu. Unajua ukiwa na imani uko mbele ya watu wanaotaka kuisaliti imani. Katazama kwa furaha kabisa, naambia kwa kweli hakuna haja kurudia. Kwamba mrudie zoezi la kupiga filimbi, hakuna haja kurudia. Au ngoma, hakuna haja kurudia. Sema nyinyi, mfalme anakasirika, nyinyi ni jeuri sana ninyi, ni jeuri sana ninyi. Wale wanatabasamu tu. Ambia sasa ngoja tuwaonyeshe. Funga mikono, funga miguu. Wakatafuta mabouncer, watu ambao wana miraba minne. Kamata hawa. Wakaenda wakawatupa kwenye moto. Kuna asiyejua kwamba moto unaua? Kila mtu anajua moto unaua, and it's true unaua. Lakini hawa walikubali kuriski imani. Kuriski kwenye imani hata kwenda katika moto. Na mule ndani ya moto waliona muujiza wa Mungu. Haleluya. Unajua wasingekubali kuriski, wasingeona muujiza wa Mungu. Na vijana wengi mnaogopa, hamtaki kuriski. Hamuwezi kuona muujiza wa Mungu hata kidogo. Wasingekubali kuingia kwenye moto, kuriski, Wasingeona muujiza ule wa Mungu. Wakiwa ndani ya moto wanayapiga makaa namna hii ya moto mekundu, na haya wanayasogeza huku, hakuna anayeungua, hakuna, kamba tu zilikatika. Wanatembea kwenye makaa ya moto. Alafu akatokeza mtu mmoja amevaa nguo nyeupe, ana chati kwenye makaa ya moto. Hey, hey, watu wenyewe wanaitana, njoni muone. Hey, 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 njoni muone. Hey, kuna nini? Njoni muone. Ha. Yule, kwani yule naye mlimtupa kama yule, anaonekana kama mmoja wa miungu hivi, yule mweupe mweupe yule. Wako na chati. Sauti ikatoka tena, ewe Meshaki, Shadraka, tokeni humo. Wakatoka hawana hata harufu ya moshi. Heshima yao ikawa kubwa. Unajua, ngoja niwaambie, ukikubali kurisk imani, Mungu akafanya muujiza, utaheshimiwa chuoni. Watasema Mungu wa huyu jamaa sio wa kawaida. Aliacha mitihani huyu, lakini ona Mungu alivyomtetea. Kila mahali kwenye chuo watasema jina lako. Ogopa sana Mungu wa Wasabato hawa, sio Mungu wa kawaida. Huwezi kuona muujiza wa Mungu kama hutakuwa tayari kurisk imani. Mnapita kwenye vyuo ambavyo sio vya Waadventista Sabato. Tunasikitika sana sana wale ambao hamko tayari kuriski imani. Mnaingia kwa urahisi katika mitihani siku za Sabato. Mnawafanya wenzenu kuifanya imani kuwa ngumu. Hata chuo hakiwaelewi, hata watawala hawawaelewi. Na sisi tukienda pale tunapata shida sana kujieleza, shida sana. Ndio. Mashaka, woga ni vidonda ndugu vinaweza kumaliza maisha yako. Kwa hiyo mchana wa leo nataka niwaambie kwamba ukitaka hii imani kuilinda vizuri, ondoa woga. Unajua unayemwamini, ondoa mashaka. Unajua unayemwamini sio Mungu mdogo. Usimdhani Mungu unayemwamini ni mdogo kama mkuu wa chuo, kama profesa. Mungu ni mkubwa sana, muumba wa mbingu, anayejua mwanzo na mwisho wako, anayejua future yako. Kwani aliyekuambia ukiachishwa chuo ndio mwisho wa maisha ni nani? Huyo huyo Mungu anayesema utetee imani ndiye anayeonyesha njia, ndiye anayefungua milango mbele. Kuna watu wengi ambao tunawafahamu ambao walisimama upande wa Yesu na wakafukuzwa kabisa chuo, hawakurudi tena. Lakini Mungu alinyosha maisha yao. Leo ni watu wakubwa, wanafanya kazi nzuri, wana familia zao. Mmoja mnaye hapa anaitwa Devota Shimbe, mkurugenzi wa idara ya elimu wa Union, anakaa hapa Dodoma. Wangapi wanamfahamu yule mama? Ameonekana hata kwenye masatellite mara nyingi. Yeah. Kuna mwingine anaitwa Priska, yule ni mkuu wa shule ya Agape. Mama mmoja mwenye imani alifukuzwa SUA miaka ile. Na nina watu wengi wa mifano, lakini sijasikia mtu ambaye alifukuzwa alafu Yesu akamwacha kwa sababu ya imani. Wala sijasikia mtu ambaye alishika uongozi katika TUCASA akafeli mitihani akapata GPA ya chini eti kwa kuwa alikuwa kiongozi. Hakuna. Nawatia moyo na nyinyi ambao ni viongozi, msiogope. Fanyeni kazi ya Mungu. Bwana atawapigania, GPA zenu zitakuwa juu. Na sisi leo tutawaombea na kuwaweka wakfu. Bwana watendee maajabu kwa kuwa mnafanya kazi yake. Ukisahau mambo mengine ambayo Pastor Dzombe ameongea leo, kumbuka mambo mawili tu. Uoga na wasiwasi utakufanya ushindwe kuipigania imani ulio nayo. Ukimtegemea Mungu atakuwa upande wako, hata kuangusha. Hata kuangusha. Usipomwangusha naye hata kuangusha. Ndio. Mchana wa leo natamani niwaombee. Najua mko katika vita vya kuitetea imani. Vita vya kuitetea imani sio kitu kidogo. Vinataka mtu fulani, dada mmoja ambaye ni jasiri. Nataka baba mmoja ambaye ni jasiri. Mmoja tu aliye jasiri. Na unaweza kuwa jasiri. Usitetereke, usiogope. Mungu ndiye aliyekuleta hapa na Mungu anajua destination, mwisho wako utakuwaje. Nimewaambia kuanza mwendo wa imani ni rahisi, lakini kumaliza kuna changamoto kadha wa kadha ambazo pamoja na Yesu tutashinda. Usiweke lile swali, tutashinda. Nataka nikwambie hivi, pamoja na Yesu Tutashinda. Haleluya. Basi wangapi wanasema, Pastor, hata mimi uniombee, Mungu anisaidie katika mwendo wa imani ndani ya masomo. Mungu anisaidie nisimame imara, nisitetereke, nisiwe na woga na mashaka, maana Mungu nayemtegemea ni mkuu kuliko hata wakuu wa nchi, hata viongozi wangu. Mungu anisaidie. Kama ndio kusudi lako, simama tunapoomba. Beti moja. Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza, nami nitaandama. Nitakuandama kote, mamulinifia, kwa neema yako Bwana, napenda kuandama. Baba yetu na rafiki yetu Yesu Kristo, tunatamani kukuandama, tunatamani kukufuata. Ndio, hawa ni wanatukasa, ni wanafunzi wako, ni Waadventista wa Sabato. Wameanza mwendo wa imani, bado ni vijana, wana green pastures mbele, lakini Baba, njia wanazopita wakati mwingine zinaparuza. Ndio, kuna miiba, kuna fujo, kuna vitu ambavyo vinatishia imani ambayo ni ya thamani sana, kuitetea imani ambayo ndio ya thamani na ambayo itatupatia uzima milele kwa gharama iwayo yote. Baba, sisi kwa niaba ya wachungaji tunawaombea vijana hawa, hasa wasichana, hasa wasichana wa Kiadventista tunawaombea Bwana. Mitihani yao huenda ni migumu hata kuliko wavulana. Kuna mitihani mingi ya ngono inakuja inawajaribu wasichana, ndio ni mingi, lakini hata wavulana hawa pia wana mitihani yao. Hiyo ni miiba wanayokutana nayo, inaparuza. Ndio, kuna fujo nyingi ambazo zinatishia usalama wao. Wakati mwingine hata mitihani ya siku za Sabato ni miiba hiyo, inatishia imani zao. Na wakati mwingine watoto wako hawa wanaogopa, wanakuwa na mashaka na hali zako, hawaamini vizuri kwamba Mungu atawapigania. Baba, kwa msaada wa masomo haya wabadilishe Bwana. Kama kuna yeyote ambaye alikosea, akateleza, akafanya hata mitihani siku za Sabato, iwe ni Ijumaa, iwe ni siku ya Sabato, msamehe Bwana. Aende wapi? Ni mtoto wako. Anza upya pamoja naye. Lakini wale ambao wameendelea kusimama imara wakiilinda imani, tunaomba wapatie ujasiri zaidi, wasitetereke. Ndio, hata kama atasimama mmoja peke yake kati ya wengine, hata kama ni mmoja, mpiganie Bwana. Msimamishe imara katika imani. Siku moja tuseme Paulo, tumevipiga kama Paulo, tumevipiga vita vizuri vya imani. Imani tumeilinda, tunangoja taji ya uzima milele. Kuilinda imani ni gharama kubwa, inatugharimu hata kula hasara katika mambo fulani fulani, lakini mwisho wake ni raha. Ndio uzima milele tunaotafuta, ndio tunaochuchumilia, ndio tunaotamani. Dunia hii imejaa dhambi na dhambi hizi zinatupelekea mwisho wa uangamivu. Na Yesu karibu unakuja. Tumesoma unabii, tunasoma unabii. Muda si mrefu utakuja kuwapatia wale ambao wameitetea imani. Asiwepo hata mtoto wako mmoja hapa ambaye kuanzia sasa atatetereka katika imani. Msaidie Bwana, mpiganie. Ndio maana umeahidi ya kwamba maisha yake yatakuwa upande wako. Asante Bwana kwa sababu utatenda hivyo. Bariki masomo yao, bariki kujitoa kwao, bariki kuimba kwao, bariki na programu mbalimbali wanazozifanya. Baba, zikaliinue jina lako na zikabariki maisha yao. Neema yako Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nao tangu sasa na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awabariki sana. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwapa rehema. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.